Karibu sana rafiki, leo tunapata nafasi nzuri na ni siku njema, na wiki hii ni kwambie ukweli, tunakamilisha mkasa na safari ya ndugu yetu anaitwa Haika. Pata muda taratibu taratibu, fuatilia yale ambayo Haika anashare nasi ili upate darasa lililojitosheleza. Ndio, Haika ana mengi ya kutuambia leo. Ni yapi tunatamani kuyafahamu? Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 98.7 Banana FM. Siku ya jana tulikuwa sehemu ambayo Haika akashare nasi akatuambia imefika nyakati kuna mwanamke amempigia simu na akamwambia aachane na mume wake kwa sababu yeye ana familia na watoto watatu, mume wake haijali familia. Haika anasema mimi nashangaa napopata kauli, napopata maneno kama haya. Huyu mwanaume mimi ndio nayemhudumia, huyu mwanaume mimi ndio nayempa kila kitu, nampa pesa, nampa vitu vingi, anaishi kwa sababu ya kipato changu mimi. Gari anayoitumia ni ya kwangu, nyumba ambayo tunakaa ni kwangu, pesa, vitu vyote mimi ndo nampatia. Mwanamke huyo kuniambia sentensi kwamba eti huyu mwanaume haijali familia yake, ameitelekeza familia yake, haihudumii, wakati mimi ndo nampa pesa huyu mwanaume. Hiki kitu mimi kinanishangaza na kinanichanganya pia. Nilipata kauli za watu mbalimbali kama kunitia moyo, wakaniambia Haika, kwa makini, angalia ulipoingia. Ni kweli, tangu nipo na huyu mwanaume mimi ni mtu mwenye kipato kikubwa sana. Amenikuta nikiwa na kipato kikubwa sana, lakini kila siku nimekuwa nikishuka kiuchumi. Ndiyo, nimekuwa nikishuka, kipato changu kinashuka kabisa. Hata biashara zangu, mimi nilikuwa na vibiashara vingi vingi, vyote yani nimebaki na biashara chache sana. Kwa mfano hivi sasa nimebaki na duka hili la nguo, nimebaki na kaosh basi. Lakini vile vile vitu vyangu vingi nilikuwa navifanya vingi, karibia vyote nimefunga. Uendeshaji umekuwa ni mbovu na mikiki mikiki hii imekuwa ni mingi. Ufuatiliaji sasa umepungua. Kwa hiyo mimi niko bize kweli, niko bize kila siku kukimbia na fikiria tu. Nilipata nafasi ya kumwambia huyu mwanaume kama kawaida yake, akaniambia mimi hao ni watu tu wanajitokeza. Nikamwambia safari hii ama zangu ama zako nitajua. Nikamwambia nitajua. Nikamwambia na nikijua, nikamtaja kwa jina la huyu mwanaume, nikamwambia nikijua nitakufanya kitu kibaya sana. Huyu mwanaume akasema, mke wangu, kwa nini hutaki kuniamini? Yaani kuna hata washikaji zangu wengi pale kijiweni, sio wote wanafurahi mimi kuwa na wewe. Mimi sasa hivi maisha yangu yamebadilika, sio wote wanafurahi. Vita ni kali, vita ni kali Haika. Kwa hiyo sio kila mtu namsikiliza. Lakini mabadiliko yalizidi kuwa makubwa. Ikafika nyakati huyo mwanaume, yani si tu kwamba anayasikia tetesi, yani hizi safari zake, mimi naambiwa tu huyu mwanaume kama vile yuko hapa Dar es Salaam, lakini anaponiaga ananiambia anaenda mkoa mwingine, anasafiri. Yani inaonyesha kuna mwanamke anamkeep busy, yani anamfanya na kuwa busy kweli. Kuhusu kupotea kwa mtoto hata ajali tena, hata ulizi tena, hata hangaiki tena. Ndiyo, pamoja na kwamba tangu mtoto kapotea ni muda umepita, ni kipindi kirefu kimepita. Tunasema tunakubali matokeo, lakini nafsi yangu huwa mimi nakataa. Naamini kuna siku nitamuona mtoto wangu, lakini kwa nini mwenzangu ashughuliki?
ashughuliki kwa chochote. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika, ili tupate darasa kujifunza zaidi. Haika anasema, siku zikazidi kusonga mbele, mimi nipo katika mateso. Ninaita mateso kwa sababu kila siku, kila siku nipo kuutafuta ukweli, nijue kwa nini huyu mwanaume wangu amebadilika, kwa nini haonyeshi kuumia kupotea kwa mtoto, nani anamfanya na kuwa busy kiasi hicho. Na kuhusu huyu mwanamke, yani ni muda mrefu amekuwa akinisumbua, lakini mimi nikazidi kupambana. Nakumbuka siku moja nilipata mawazo, nilishia mawazo na huyu dada ambaye yuko dukani hapa, duka langu la nguo. Akaniambia, dada, nikwambie kitu. Nikamwambia niambie, nishauri nifanye nini? Akaniambia, jaribu kutafuta marafiki wa mume wako. Ukitafuta marafiki, angalau dada utapata nuru, utapata mwanga, uanzie wapi. Uwezi ukachunguza tu hili jambo ukalijua. Ni ngumu, ni ngumu. Yaani mwanaume kama hivi anakiri na anajiamini kama hivi, hata njia za kutaka kujua ukweli kwake unakuta amezifunga. Lakini jaribu kutafuta mawasiliano na marafiki zake, pengine kuna kitu utakipata. Mimi ni kweli nilipata nafasi ya kupita katika kijiwe ambacho mume wangu alikuwa akikaa kipindi cha nyuma. Kuna mtu mmoja nilimkuta hapa, ni rafiki wa mume wangu, ni rafiki yake kabisa. Nilimwambia, shemeji yangu, mimi nakuheshimu sana. Akaniambia, niambie, nakuheshimu pia, kuna nini? Mbona uko hivyo? Mbona sura yako imekosa nuru? Nikamwambia ni kwa sababu ya vingi ambavyo unavijua, lakini hamtaki kuniambia. Mpo tayari mimi kuniona ninaangamia? Nimefanya mangapi kwa rafiki yenu? Nyie ni mashahidi. Lakini mpaka ilipofika hapa, ninaomba unisaidie tu. Yaani ninaomba tu unisaidie. Naomba unisaidie kitu. Nisaidie tu niweze kutoka kwenye haya maumivu. Nisaidie kitu tu. Rafiki wa mume wangu akaniambia, nikusaidie nini shemegi? Hebu niambie, rafiki yetu amefanya nini tena? Ni nini anafanya? Kutokana na uchungu mkali mimi nikaanza kulia. Nikamwambia kuna vitu vikubwa ambavyo mimi nakutana navyo mpaka najuta. Najuta kufungua mlango na kumpokea mtu ambaye ananirudisha nyuma kwenye maisha, ananiumiza katika maisha yangu. Nikamwelezea shemegi, nikamwambia rafiki yenu anitendei yaliyo mazuri. Nikamwambia ni kweli rafiki yenu ana mke na watoto, kwa nini hamkuwahi kuniambia? Na tunapita siku zote hapa tunasalimiana, na mimi mbona sijawahi kuwa na dharau kiasi cha kutoruhusu kuongea na mtu yoyote? Mimi mbona naongea na kila mtu? Kwa nini mlishindwa kuniambia chochote mpaka naufahamu ukweli ambao ni ukweli unaoniumiza? Rafiki wa mume wangu akaniambia, Haika, unachokizungumza ni kitu ambacho kinapaswa kwenda taratibu. Unajua watu ambao wanapendana, watu ambao mnaishi, mtu hawezi kukurupuka tu aje kuletea maneno. Nikamwambia kama yapo na yatanisaidia, kwa nini nisiletewe? Mpaka imefika nyakati napita maumivu makali sana. Naomba nisaidie shemegi, nisaidie tu, nisaidie unitoe kwenye hali hii. Rafiki huyu wa mume wangu akaniambia, mimi nitakusaidia, lakini naomba usinitaje.
Nikamwambia hapana, sitakutaja, mimi tu nataka nitoke kwenye hii hali. Nataka nifahamu ukweli zaidi na ninavyofahamu. Pengine kuna ukweli zaidi ambao nautaka ni ufahamu zaidi ya huu. Rafiki wa mume wangu akaniambia, basi kuna mtu mmoja, huyu ni rafiki kindakindaki na mume wako, yaani siri zote za mume wako anazijua. Lengo langu mimi natamani kujua tu ukweli. Basi akaniambia kuna rafiki yake, yani kuna vingine mimi huwa nishirikishi, lakini kuna huyo ukimpata anajua kila kitu. Yani huyo anajua, anaweza kukwambia kila kitu kinachomhusu mume wako mpaka ratiba yake ya kesho. Naamini kabisa mimi nitakaa pembeni, wewe utamtafuta. Tumia njia zozote za kumshawishi, hapo utapata msaada. Nikamshukuru mtu huyu, nikamwambia nashukuru sana, nakushukuru mno, hata hapo umenisaidia. Nakumbuka akanipa namba za simu za rafiki huyo wa kindakindaki, rafiki wa karibu, rafiki wa dhati wa mume wangu. Nikapewa namba zake za simu. Mimi nikasema nitatumia kila aina ya njia, kila aina ya mbinu mpaka niweze kuufahamu ukweli kupitia kwa mtu huyo. Basi nilitulia niangalie natumia njia gani kwa ajili ya kuweza kumsikiliza na kuweza kumpata mtu huyu ili anieleze ukweli kinachoendelea. Lazima nifahamu ukweli. Ndiyo. Lazima pia niujue ukweli. Siku zilipopita kama siku tatu, mimi nilimtafuta mtu huyo. Nilimtafuta kwa lengo la kutaka kuonana naye. Nilifanikiwa. Nilipoonana naye nikamwambia, naamini wewe ni mtu ambaye kwa kukuona tu umejawa utu, umejawa busara, umejawa hekima. Nilianza kumpa maneno mazuri mtu huyo. Nilianza kumsifia mtu huyo. Nikamwambia mimi nipo kwenye wimbi zito lenye maumivu. Nimekutafuta, nimefanya kazi kukutafuta, lakini lengo ni kupata msaada kutoka kwako. Naomba usiniache. Naomba uniahidi kwamba utanisaidia. Mtu akaniambia, sawa shemegi, lakini nakuahidi vipi kukusaidia wakati sijajua ni msaada gani unaotaka, aina gani ya msaada unataka? Nikamwambia nakueleza. Naamini kabisa ukinisikiliza kwa namna nilivyokuona ni mtu ambaye utanisaidia. Mtu huyu nilianza kumuelezea maumivu na mapito yangu nayopitia kwa mwenzangu ambaye ni rafiki yake. Nikamueleza kila kitu. Nikamwambia hata sasa mimi ninaishi kwa neema. Amenipitisha sana kwenye maumivu makali, faraja yangu, furaha yangu, mtoto wangu. Ungekuta ananipa furaha, lakini hata anapo pia sina mtoto wa kunipa furaha tangu amepotea. Nipo hapa kutamani, nahitaji uwe sababu ya mimi kufurahi tena. Sikujui zaidi na kujua kama rafiki wa mume wangu, lakini kuna kukutana, yani kuna ushemegi na kuna kusaidiana. Naomba unisaidie kitu. Unafahamu nini katika haya ambayo nimekueleza? Ni kweli huyu mwanaume ana familia, ana watoto watatu. Ni kweli, nataka nijue niko na mume wa mtu. Mimi nataka nijue ili nikae mbali. Sitajua ni mangapi nishamfanyia. Sitamchaji kwa chochote, wala sitamwambia nirudishie kwa vyote ambavyo mimi nimeshampatia ama nimemfanyia. Ni mwanaume ambaye nimembadilisha sana. Ndiyo, nimempatia pesa nyingi, amezivuna kutoka kwangu.
Haimaanishi nikifahamu ukweli nitaombea nirudishie. Mimi ni mtu mwenye hekima sana. Nataka tu nipate amani katika moyo wangu. Naomba unisaidie kitu. Ni kweli huyu ni mume wa mtu? Rafiki wa mume wangu alikaa kimya. Nikamwambia shemegi, naomba unisaidie. Dunia hii ni duara, pengine nayo kutana nayo mimi tunaweza tukakutana kesho tukasaidiana katika mengine. Nisaidie shemegi, nisaidie sana. Nakumbuka sana akaniambia, shemegi yangu Haika. Nikamwambia naam. Akaniambia ni kweli unachokisema, lakini nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Rafiki yangu nilishamwambia, nilishamweleza asikuumize kwa kiwango hiko. Ni marafiki wa dhati mimi na yeye, lakini kuna vingine mpaka naumia, anapitiliza mpaka naumia. Ni kweli, ni kweli, kuna mwanamke yuko naye, kuna mwanamke anamfanya na kuwa bize, kuna mwanamke anamchanganya. Ni kweli. Nikamwambia ni nani huyo? Haika anasema mtu huyo akaniambia, nafikiri mimi nitafanya kila namna uweze kujua ukweli zaidi ya hapa nilipokuelezea. Nikamwambia nitaweza kukutana na huyo mwanamke, nimkute tu, niwakute hata pengine, ama nimkute nifahamu hata anapoishi, ili nijue ukweli zaidi ya hapa. Rafiki wa mume wangu akaniambia hakuna matata, hakuna shida, hilo tunaweza kulifanikisha kabisa, kwa kuwa nimeamua kukusaidia na nimeahidi kukusaidia, ila usizungumze chochote kunihusu mimi, asijue chochote kuhusu mimi kuwa ndo nataka nikusaidie ama nakuletea maneno, na ikiwezekana asijue kuwa tunawasiliana. Nikamwambia hakuna shida, nitafanya hivyo. Sehemu ambayo napata msaada niko tayari kufata masharti yote ambayo unasema. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Hii ni simulizi tamu sana ambayo imebeba mafundisho makubwa sana. Endelea kuifuatilia taratibu taratibu, utapata darasa zuri, utapata elimu, utapata kujifunza yale ambayo Haika amedhamiria jamii ijifunze kitu. Hii ni Banana FM 98.7. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Yes, Arnold Winford Mosha. Tunazidi kusonga mbele. Leo ikiwa ni siku njema sana. Haika anasema, mimi nilipopata haya nilitunza hii siri, lakini mwanaume huyu alizidi kufanya vitimbi na pengine kufanya siri nisijue chochote, lakini niliendelea kulifuatilia hili jambo, niliendelea kulichunguza hili jambo ili niweze kujua. Miaka inasogea, nazidi kurudi nyuma kiuchumi. Mimi ilifika nyakati nikashindwa kabisa kuendesha ama kusimamia ile car wash, ilibidi niuze. Yes, niliuza ofisi kabisa. Vitu vinanizidi, mambo ni mengi na nakosa kupata nafasi ya kuhudumia inavyotakiwa, na nimekuwa na uhitaji wa pesa sana kwa kipindi hiki. Nimekuwa na uhitaji wa pesa sana kwa kipindi hiki. Maisha yanazidi kunichapa. Ndiyo. Siku zikazidi kusogea mbele, nilizidi kufanya uchunguzi wangu. Lakini huyu rafiki wa mume wangu ambaye ni rafiki yake wa dhati alikuwa akizidi kunipa ushirikiano. Na siku hii ilipofika, hii ni siku naikumbuka sana, pengine ndo siku ambayo Mungu aliruhusu nijue ili nipate kupumzika, ili nipate kuacha kupiga tena makelele. Hii siku naikumbuka. Rafiki wa mume wangu aliniambia kila kitu kimekamilika, nataka Wewe sasa ufanye kazi yako. Na hii ni siku ambayo mume wangu ndo siku ambayo alikuwa anaenda kukutana na huyo mwanamke wake katika sehemu ambayo walipaswa kukutane, na maanisha lodge. Kwa sababu anashare mengi na rafiki yake, na huyo ndo rafiki yake wa karibu sana. Unajua kwenye maisha kuna wale marafiki zetu ambao huwa ni wa karibu sana, pengine unashare nao mambo mengi, yani ili hata ukipata tatizo watu wajue, yeye ndo anaweza akatoa maelezo yako, bwana fulani alikuwa sehemu fulani. Ipo hivyo, kuna marafiki zetu wa design hiyo, na tunawaamini sana marafiki hao, na tunakuwa tunawaeleza mambo yale ya sirini kabisa. Yes. Haika anasema rafiki huyu kindakindaki, rafiki wa dhati wa mume wangu, akaniambia leo ndo siku ambayo wanakutana lodge, wanakutana room sehemu fulani, eneo fulani na jina kila kitu. Akaniambia nataka uniahidi kitu kabla sijakutajia hata namba, kila kitu ambacho na muda, naomba uniahidi kitu, hutoenda kufanya vurugu. Nikamwambia kabisa. Hutoenda kunitaja? Nikamwambia kabisa. Utakuwa na hekima? Nikamwambia kabisa. Akaniambia nakuamini shemegi, huna hizo vurugu, naomba ukanitunze na mimi, na naomba usiende kufanya vurugu, maana utajikuta unapoteza hata ile haki yako ama kile ambacho unapaswa kukishuhudia. Sasa basi, hawa watu wanakutana hii leo. Akanitajia mpaka majira ya kukutana kwao. Akaniambia wanakutana, na hivi ninavyokuambia tayari mume wako ashalipia room namba fulani. Kwa hiyo hapo alipo anamsubiri huyo mwanamke waweze kukutana pamoja katika jina la lodge ambayo alinitajia. Mimi nikamwambia sawa. Akaniambia usiende kufanya vurugu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ninafanyaje pale ili niweze kuingia? Mtu akaniambia ndio maana nikakwambia tumia njia yoyote ya kuweza kulifanikisha hilo, lakini hakikisha unaenda kwa utaratibu. Nikamwambia sawa, nakushukuru sana, hata hapo umenisaidia. Hiki kilichobaki sitashindwa, nitapambana, nitafight mpaka niweze kuyajua haya leo. Hii ni siku kwangu iliniuma, ilikuwa ni siku ngumu sana. Pata picha, unaelezwa sehemu ambayo mume wako yupo na yuko na mtu, na unaambiwa kabisa wako hapo, na mimi nataka niweze kwenda kushuhudia huyo mwanamke ni mwanamke gani. Ni mwanamke yule ambaye alinifuata ile siku pale ofisini wa Kiswahili. Huyo mwanamke natamani kumfahamu zaidi, na kama ni mke wake, kwa nini waje huku? Kwa nini waje lodge? Hiki kitu kinanisumbua kwenye akili, lakini nikasema pengine nitafahamu zaidi ukweli. Niko njia panda, nipo kwenye kiza kinene, lakini mimi nataka nifahamu ukweli. Haika anasema muda ulisogea, majira yalisogea, na mimi nilifika mpaka eneo hili, na nikafika hapa panaitwa, wanapaita mapokezi, ili na mimi niweze kupata utaratibu, lakini nilitumia akili hii nikafika hapa kwa lengo la kutaka room. Nilikutana na huyu mhudumu nikamwambia habari, akaniambia salama. Nikamwambia nimefika hapa nataka room, nataka room hapa. Akaniambia hakuna shida, room zipo. Nikamwambia asante. Akaniambia unaweza ukalipia ama unaona kwanza au kuna ambazo unazichagua. Nikamwambia nataka nichague room ambayo mimi ninaipenda. Basi huyu dada alianza kunitembeza. Sasa hii lodge kila room zipo na kiwango chake, yani kuna klasi zake, yani kuna zile klasiki, kuna za kawaida, yani ipo hivyo. Huyu dada, huyu mhudumu alianza kunitembeza.
Nikamwambia hapana, nipeleke kwingine. Lengo langu nilikuwa napita napita. Nakumbuka nikafika mpaka sehemu ambayo ndo ile namba nilipewa, namba ya room ambayo humu ndo namba niliambiwa mume wangu yuko humu ndani na huyu mwanamke. Mimi nilichokifanya nikachukua room ya pembeni yake, nikamwambia naitaka hii. Huyu dada kwa sababu anajua mimi ni mteja na ni mteja anasikilizwa. Mteja, nimechagua room, akaniambia umeipenda? Nikamwambia nimeipenda room hii. Akaniambia lipia, mimi nikalipia. Basi nilipolipia mimi nikaingia hapa kwenye room hii, namba yangu, lakini natazamana na namba ambayo ndio room ambayo mume wangu yuko humu. Na wakati huo nilikuwa nawasiliana na yule mtu, akaniambia tayari mume wako ashaingia humu ndani na yuko na huyo mwanamke. Kwa hiyo mimi nikawa niko hapa, moyo wangu unauma kweli. Hii unaisikia, lakini usiombe ikukute. Inauma kweli. Yaani niko hapa kwenye hii room, natazamana na room ambayo ndio mume wangu yupo humo. Yaani yuko humo, mimi niko hapa. Nakumbuka nilitoka mpaka hapa mlangoni. Kila napotaka nishike hiki kitasa, mwili wangu unaloa jasho. Lakini nikasema lazima nifanikishe kilichonileta. Moyo wangu unauma kweli kuona leo hii namuona mwanamke, namshuhudia mume wangu. Hili ni fumanizi, ninamshuhudia macho kwa macho. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Aha, nikitazama time yangu imetaradadi. Ni nini Haika anatamani kushare na sisi? Fumanizi litakuwaje? Ni mwanamke gani? Ni nini kipo humu? Atamuona nani? Ni yule mwanamke wa Kiswahili ambaye ndo alimletea vurugu? Na vurugu hapa siku hizi zitakuwaje? Patatosha. Naomba tukutane kesho, na kesho ni kuahidi ndo siku pekee tunakamilisha mkasa wetu. Usikae mbali, na kesho ni kuahidi tu utapata nafasi ya kumsikiliza Haika mwenyewe. Yes, akithibitisha yale ambayo tumekuwa tukiyasimulia hapa. Tunapokamilisha utapata nafasi ya kumsikia Haika akizungumza na wewe. Kumbuka haya ni maisha ya ukweli na halisi ambayo rafiki zetu wanakutana nayo. Mimi naye aleta kwako upate kujifunza. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha.